Mwanangu.
Pambe. Mimi mwanao ndo nishamloga.
Ndio nakuuliza kwa nini mloge mwanangu?
Yaani nishamroga.
Ona mimi nakuogopa sana wewe.
Shamroga. Tena dada, kaa kwa nukta, kaa kwa kutulia, kaa kwa password.
Yeye ana kazi ya kwenda kwa waganga kila kunapokucha.
Mimi naona tu mfamaji aishi kutapatapa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama France na dada fulani hivi mgeni. Mama mwenyewe naona mama fulani hana utani. Akiwa serious yupo serious sana. Mama France vipi bwana?
Safi mambo.
Vinakutisha siku hizi nasikia.
Ai, nani kasema?
Watu wanasema
Tena vintishe mimi. Ai, huyo itakuwa kopi wangu huyo kazaliwa jana.
Timu hiyo umeingia mtungi wa vibwengo.
Ai, nani kasema?
Umezoea kumuonea Salama.
Nani kasema? Mimi yote anayekuja mbele yangu nawasha tu. Sasa je, wao wenyewe wananielewa?
Wewe hii inakuwaje kwaje mpaka unaamua kwamba sasa huyu mtu mimi namchukia?
Kutokana kwa vitu tu vinavyoendelea. Unajua mtu mwingine unampa onyo kiustaarabu kabisa. Kama wewe unakuja kujitetea kwamba uliolewa ulikuwa hujui na umeambiwa nilikufa, sawa, umekuja umenikuta nimefufuka, sijui umeelewa. Tunakupeana honyo bwana, 1 2 3. Kama ulidanganywa, mwanaume kakudanganya, na kama anakupenda, sijakataa kushare, ila kwenye nyumba yangu sitaki. Mwambie huyo mwanaume akakupangie mbele, si ndio manake? Wewe bado unakuwa mgumu. Tufanyeje? Inabidi tutumie njia ya shortcut.
Upo na mgeni wako hapa.
Nipo na mgeni wangu live.
Anasemaje?
Namsikiliza hapa mgeni wangu kaja, shangazi yake na huyo anenitaga mimi dada. Ambaye mimi mwenyewe dada sitaki kuitwa dada na mtu.
Vipi bwana mama, habari ya leo bwana?
Salama.
Vipi bwana hali yako?
Nzuri tu.
Na umekuja huko lakini sasa hucheki, hutingishiki, huonyeshi jino, upo serious vipi? Mbona upo serious?
Nimemfuata huyu mwanamke.
Nini shida?
Alichomfanyia mwanangu. Kwa hiyo nimemfuata huyu mwanamke nyumbani kwake. Hajue simuogopi. Maana yake nikaweza kumfuata nyumbani kwake.
Shida sasa ni nini? Yaani mimi sijajua. Haya, umemfuata ufanyeje? Yaani kwamba umuonyeshe kwamba umeogopa nini?
Kwa hiyo nimemfuata mapembe aliyomwekea mwanangu. Nimekuja kumuuliza vizuri, vipi mbona umemwekea mwanangu mapembe? Ndio hicho nilichomfuata nyumbani kwake, wala simuogopi. Alafu simuogopi kwa chochote. Yaani simuogopi kwa chochote.
Mavintish.
Kwanza upo kwenye himaya yangu. Unapoongea na mimi kwanza ongea kwa kituo nikuelewe. Unavyosema nimemfuata huyu mwanamke, unifuate twende wapi? Twende Kariakoo tukatembee, twende Karume. Alafu unavyosema nimemfuata mwanamke, mwanangu achomfanyia mapembe. Nimemfanyia, una ushahidi? Au huyo mwanao kakueleza vipi? Alafu nikuulize, ujue kitu la ya kitu mpaka unanifuata mimi kindaki ndaki nginja nginja mpaka nyumbani kwangu. Inabidi kwanza uwe na pointi za msingi za kuniongelesha mimi, alafu na mimi nikujibu. Sio unasema tu mipembe vina hivi. Mipembe kama kaota, sio nasema kwenu kuna mizimu. Inawezekana mizimu ya kwenu imemomotesha. Sasa hao wanavyokuja kwangu kuniambia umemfuata mwanangu sijui mipembe. Mimi mwanao nimsaidie nini sasa? Kama mipembe yake kwani ipo kichwani kwangu?
Tushangaze nini sasa? Unasikia Mama Vintisha na
Au huyo mwanao alivyokuja akakwambia nini? Hebu funguka shangazi. Kama una njaa hapo njaa nakuuma sema nitakupa ubwabwa jikoni upo. Maana mimi nahisi nyinyi wote kwangu mmekuja kula nyinyi. Hamna pointi za msingi.
Hana la kumlisha mwanangu. Hana la kumlisha mwanangu. Na asijifanye kama anaweza kumtisha mwanangu. Hawezi kumtisha mwanangu hata kidogo. Kwanza yeye kashakuwa mtu mzima. Mwanangu ni mtoto. Kwa hiyo kaja kumsaidia mume wake. Na anachomwambia yeye hakuna mwanaume wa kwake peke yake. Na kamuoa kwa ndoa kabisa.
Nasikia mama mtu.
Mimi kwanza siwezi kumtisha mtu maana mimi sio jini. Sawa? Mimi siwezi kumtisha mtu. Na nimekubali ndio cha peke yako kaburi, si ndio manake? Sasa apambane na hali yake. Na kingine kama kaolewa ndoa nani kabisa? Mimi nimevunja ndoa ya mtu jamani? Nimekuja msikitini au kanisani nikasema ndoa Bavintishi na Salama vunjeni kuanzia leo. Mimi nimefanya nichoweza kufanya. Sijakataa watu waoane, sijakataa watu sijui waongeze sijui. Alafu dada kwanza jishikilie. Rekebisha pointi zako. Sawa? Kama unajijua mimi nyinyi siwezi kuwatisha. Kilichokufuata hapa kwangu kuja mguu mmoja mguu pili mpaka hapa kwangu nini? Kama nyinyi mna kutokana mpaka kuona mapembe.
Cha kwanza mtangazaji huyu anaongea sana. Unajua maneno mengi hayavunji chawa. Yale ni maneno tu anaongea. Alafu cha kwanza ile nyumba hajajenga yeye.
Ha?
Kajenga mume wake.
Ha?
Na mume wake kaoa mwanamke kamleta ndani na vyumba wamegawana. Yeye ana kazi ya kwenda kwa waganga kila kunapokucha.
Huyu mama.
Huyo mama ana kazi ya kwenda kwa waganga kila kunapokucha na kumloga mwanangu na kumtia mapembe. Kwa sababu gani? Kashakuwa mtu mzima. Hawezi tena.
Naomba nimjibu. Tena dada, kaa kwa nukta, kaa kwa kutulia, kaa kwa password. Unavyoniambia mtu mzima na unankokea moto. Huyo mtoto wako alivyokuja hapa nilimwambia, hey, mimi mtu mzima nkokea moto. Sasa sikia nikwambie, kama unajijua mimi ni mtu mzima, yeye ni mtoto mdogo, kilichomfanya ulewe na mtu mzima nini? Alafu sasa nikupe full story. Na isiwe hata uelewi moja wala 11. Sijui umeelewa, nikuambie usikie vizuri.
Hivi mtangazaji, mbona unampa nafasi sana huyo?
Tulia, tulia nimpe jibu. Yeye alichoongea kwamba nyumba sikujenga mimi, kajenga mume wangu. Unaweza ukajua mimi na mume wangu historia tumetokea wapi?
Hiyo utajua wewe. Yaani hiyo wewe mtangazaji, huyo nyumba atajua mwenyewe.
Msiongee vitu ambavyo hamvielewi.
Yeye anakesha kwa waganga kwa sababu mwanaume alali naye. Analala mwanangu, mwanangu bado mdogo mdogo. Ndio hicho kinakaa kinamuuma na kitaendelea kumuuma na kamloga mwanangu, huko mbeleni tutaonana.
Mimi kwanza sijakataa kwamba baba Vintishi asiwe na yule mwanamke. Sijajanielewa pointi yangu. Mimi pointi yangu ya msingi mpaka yule mwanao analitafuta mwana kuligeti mwana kulifindi na mwana kulitafuta mwana kulipata. Ile tu kutoka kikilikikili kuja kwenye nyumba yangu basi. Lakini angekuwa anampenda angeenda kupangiana huko, lisingemkuta la kumkuta.
Mtangazaji.
Sawa?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama Vintishi naomba utulie.
Nimetulia.
Mama naye ngoja aongee, ngoja nimpe nafasi aongee mpaka
Mpe nafasi.
Maana naona nafasi unampa yeye
aseme tayari.
Sema anaongea vitu ambavyo havijui.
sana na uendelee kumpa nafasi sana. Na mwanangu acheni na ule mwanaume.
Ngoja kwanza nikupe nafasi na wewe uongee mpaka wewe mwenyewe uliishe.
Wewe utaishia kwa waganga.
Hebu niambie kwanza sasa, sawa? Yote kwa yote uliofanya. Hapa umekuja kufanya nini na unataka nini?
Mimi nimemfuata mwanamke haweze kutoa mapembe aliyomtoshesha mwanangu, kwa sababu kila siku aenda kwa mganga, mwishoni anaamua kumloga mwanangu, mwishoni anataka kumuua. Bila kuja kwake nitamjua kama anaweza kumloga mwanangu? Si lazima nimfuate nyumbani kwake. Lazima mtangazaji nimfuate nyumbani kwake, na kashakuwa mtu mzima. Yesu sawa na mwanangu.
Sasa yeye akiwa mtu mzima, wewe tatizo lako nini?
Mwanamume amtaki, kamwolea mke wa pili.
Haya sasa yeye hajabisha, akakubali. Sasa tatizo lenu nyinyi ni nini?
Sisi tumeamua kumfuata. Kwa nini amloge mwanangu? Kwa nini aendelee kumloga mwanangu? Mwanangu ana raha kwa ajili yake yeye.
Kwa nini nyinyi msimloge huyu?
Sisi hatuna shida kumloga. Tutaonana tu. Hatuna shida kumloga. Yeye anakesha kwa waganga. Mwanangu ana mapenzi moto moto. Bado changamoto. Yaani tuseme bado ni msichana mdogo mdogo. Yeye kashazeeka.
Bibi.
Kashakuwa bibi. Maana yule baba kaleta mahari kwetu, kaweza kumuoa mtoto wetu kwa ndoa halali.
Salama ameolewa kwa ndoa halali. Wewe unamloga Salama. Hii ikoje? Kwanza tuambie kwanza umemloga Salama.
Mimi naona tu mfamaji aishi kutapatapa. Sijui umeelewa? Mimi mwenzio nipo live. Sasa kama mtu mnajua mnajimudu kwamba tutaona. Yaani wewe cha msingi tu ungepambana na mtoto wako huko, ungeona hajapona ungerudisha mpira kwangu. Yaani mimi napenda kulogana. Kama ona, yaani mimi napenda kurogwa.
Mapenzi babu, yeye anafanya mapenzi babu.
Sawa.
Wewe utaishia kuaga kila kunavokucha. Mwanaume lini alilala ndani kwako? Unasema siku tatu kwako, siku tatu huku. Mwanaume analala wiki nzima, mwanangu kanihadisia. Wewe hapo ulipo ushazeeka.
Nice. Nice.
Una maajabu, manake nimetoka nyumbani kwangu, ujue sikuogopi, nikaweza kukufuata nyumbani kwako.
Sasa umekuja kufanya nini?
We mama mchawi sana, mimi nimemfuata tu nije nimwambie maukweli.
Kumpiga?
Kwa sababu mama mchawi, mama mwanga huyu, anachokifanya unaona anachokifanya ni kizuri huyu. Kuweza kunilogea mwanangu, kumtia mapembe.
Unachofanya unaona ni kizuri?
Yaani mimi naona kwanza wameingia kwenye mzinga wa nyuki. Kwao manundu ni haki yao. Sijui umeelewa? Mimi sio kama mimi mwanga, mimi naenda kwa waganga.
Alishindwa mama Hadija, alimwekea mwanangu miguu ya mbuzi. Sembuse wewe. Yule alimwekea miguu ya mbuzi, kamwekea mpaka mkia. Mwanangu anahangaika naye.
Leo hii alivyomkuta ulivyoona au?
Sasa kumbe vitu simple jamani, mtu kaekewa mpaka miguu ya mbuzi na mikia na umemtibia. Sembuse vile vipembe vinakuogopesha.
Mimi haviniogopeshi.
Afu kingine sasa, huyu nahisi ushangazi mtu ajui historia yangu huyu.
Mimi manake nimekufata.
Huyu amjui mama Vintishi nani?
Mimi manake nimekufata.
Tulia shangazi, punguza moto.
Umenielewa? Na kuomba tulia. Manake nimekufata. Usijifanye wewe chizi.
Ala!
Usijifanye wewe chizi manake mimi nimekufuata mtangazaji. Huyu nimeamua kumfuata nyumbani kwake kujua mimi simuogopi.
Pambe.
Kwa nini anilogee mwanangu?
Pambe. Mimi mwanao ndo nishamloga.
Ndio nakuuliza kwa nini mlogee mwanangu?
Yaani nishamroga.
Ona mimi nakuogopa sana wewe.
Shamroga. Yaani mimi mwanao ndo nishamroga.
Unajua kuloga eh? Unajua kuloga sana eh?
Alafu fanyeni vovote.
Ndio hivyo unavyotaka eh?
Yaani umekuja kwa jeuri na midudu atakaa naye.
Lakini usinifuate, nakwambia mwanamke, lakini usinifuate mimi.
Subutu.
Usinifuate mimi.
Kwani shangazi amekufuata?
Mimi mwezi
Amekufuata?
Asije kunifuata. Mimi nimemfuata nyumbani kwake. Mimi nimemfuata nyumbani kwake, lakini asiye kunifuata mimi nyumbani kwangu.
Shangazi ana pointi.
Ajue simuogo.
Kwamba utafanya nini?
Najua nitachokifanya. Sio kutangaza hivi watu wajue.
Shangazi ana maajabu huyo. Si yetu vitendo.
Una maajabu eh? Sina maajabu eh?
Vintishe sije kaanza kulia.
Shangazi ana pointi huyo, maajabu ana.
Una pointi eh? Ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mzee.
Shangazi ana bwata.
Ushakuwa mzee wewe na bwata.
Mimi naye nani mzee? Mimi naye nani mzee?
We mzee, we mzee.
Hey!
Lakini nyinyi hamjachukuliana mabwana. Wewe una haja gani ya kumuita huyu?
Mwanangu unaona kizuri?
Nashangaa.
Alichofanya mwanangu kumwekea mapembe unaona mazuri hayo?
Sawa, sasa wewe huyu kumuita.
Hamna, alichofanya kumwekea mwanangu mapembe unaona mtangazaji kafanya kizuri?
Kebabu. Hiyo ndo zawadi yake.
Zari itatoka tu.
Naona sio vizuri. Lakini sasa wewe kuna haja gani ya huyu mzee wakati yupo kwenye ndoa yake?
Kashazeeka.
Nashangaa.
Yeye hajafuata ndoa ya mtu.
Mpaka mwanamume anaenda kukolea mke wa pili na ndoa na harusi, eh? Kuna nini hapo?
Yeye hajabisha.
Sasa kwa nini amloge mwenzie?
Yeye hajaloga, labda amefanya tu, umeloga.
Mimi nashangaa natatalika tu kama mahindi hapo jikoni.
Utajua.
Anatatalika titititi. Sasa kaja tuongee, kaja kubwata.
Utajua hiyo utajua. Na utaisoma hiyo.
Kama anayaweza anyanyuke aondoke.
Alisema Mama Hadija sembuse wewe.
Sasa mama Hadija nani kwangu mimi mama Hadija?
Ulichokifanya mwanangu amefanya vizuri. Na kuuliza walifanya watu na viatu vyao.
Hajataka mwanae apone, mwacha akapambane na hali zao huko.
Atapona tu.
Kwa nini shangazi labda usingetumia busara labda kumwomba msamaha?
Wala mimi siwezi kumwomba msamaha mbwa kama huyu.
Kumbe kajia nini sasa? Kajia nini?
Siwezi kumwomba msamaha, nimwombe msamaha nini mimi huyu?
Si amekuorogea mwanao.
Asa
Alichofanya unaona alichofanya kizuri?
Yale mapembe aliyofanya sio mazuri.
Alichofanya unaona alichofanya kizuri? Au naweka kutuma mtangazaji uje hapa nyumbani na kuja mimi nipo njiani? Au kuna mtu alikudokoza kidogo mimi nakuja hapa nyumbani kwake?
Huyu mimi siku zote nafanya naye story. Yaani kwa hiyo anajua kila kitu kwamba kukiwa na lolote lazima niite mimi.
Au na wewe mwanga na wewe ni mchawi unamletaga uchawi nini?
Mimi sio mwanga, isipokuwa tu mimi naangaliaga vitu vyake. Yeye akishasema bwana mimi na jambo langu, huyu hapa alishawahi kupata maziwa mlima, maziwa manne.
anijui huyo.
Ah, we jeuri ana kwangu.
Anijui huyo.
Mimi ndo shangazi, mashangazi unawajuaga? Roho huwa zinawauma. Huwa roho zinawauma ile
Yale mapembe yale unaona mchezo.
yale mapembe sio mchezo. Lakini yatatoka.
Ukapiga huyu sasa. Ile mashine ni huyu hapa.
Yatatoka, si mashine tutamrudishia yeye mwenyewe.
Maana yake unasikia ile weka sahihi mwishoni, ile sahihi kaweka huyu.
Sasa tutamrudishia mwenyewe ataiweka.
Huyu ni balaa.
Sasa kumbe amefuata nini hapa kupigia kelele kama wanajiweza?
Mimi nimeamua kukufuata. Ulichokifanya kizuri kwa mwanangu?
Mimi kwangu pambe tu.
Yaani umuulize.
Mepambe, unaona pambe, sio pambe hiyo babu, sio pambe ulichokifanya.
Mimi kwa pambe tu. Alafu waganga sehemu ya stare yangu.
Hivi ngoja nikuulize. Wewe umepata mke mwenzio, amekuja nyumbani kwako. Hivi ukiona wasichana wanavodangadanga, unavohangaika hangaika, unaona raha hiyo?
Tena naomba kwanza tuongee, tupeane nafasi. Shangazi kama shangazi, nipe swali nikupe swali. Tusikilizane vizuri tu. Hivi kwanza nikuulize swali hili moja na unijibu. Wewe umeolewa hujaolewa?
Nimeolewa mke wa tatu.
Basi wewe hujui maana ya ndoa. Na kama sawa, kama mke wa tatu vizuri. Na ndio maana unalopoka. Kutokana kama mke wa tatu hujui uchungu wa mume. Sijui umenielewa? Lakini ingekuwa mke wa kwanza, umepata shida na mume wako kuanzia msingi mpaka bati, alafu anakuja tu mwanamke anaambiwa kaa hapa, sidhani kama ungekubali. Ila kwa kuwa wewe mke wa tatu umeletwa tu na wewe umekaa, kumbe nyinyi kwenu mna asili ya kuiba wanaume za watu. Yaani kwa kifupi siwezi kuongea na watu kama hawa misungo wote wadangaji.
Ndoa ya Kiislamu iliruhusu wanawake wangapi?
Yaani hawa misungo alafu wote wadangaji kwa wanaume za watu.
Nakuulizaje? Ndio wadangaji.
Kwa siwezi kupiga naye kelele.
Kwa hiyo unasemaje?
Anipi maana.
Ndio nakuuliza swali moja.
Anipi maana.
Nakwambiaje?
Huyu hapa ameuliza swali moja muhimu. Unavyoona wasichana humo mitaani wanahangaika wanadanga, unafurahi?
Ehe.
Ha? Sasa tafuta wa kwako uishi naye, na kingine sawa, wa kwako hakuna. Sijakataa. Naomba kwanza ushangazi kama mtu mzima katoka huko mguu mosi mguu pili amekuja kwangu, angeuliza mtu mstaarabu kwamba sababu ya matatizo yote ni nini. Kutokana huyu na mimi nilikuwa na maswali ya kumtundika. Sawa, umeozesha mtoto wako, sijakataa. Cha peke yako kaburi, lakini ndani ya kuozesha mtoto wako kama wewe shangazi na mtu mzima umepokea mahali, umeshangilia harusi. Je, ulimuuliza mtoto wako kwamba anaenda kufikia wapi? Swali la maana.
Ulimuuliza?
Lazima nilimuuliza mwanangu.
Akasemaje?
Akasema naenda kufikia kwenye nyumba ya mke mwenzangu.
Kwa hiyo kumbe Salama alikuwa anajua.
Anajua.
Alikuwa anajua.
Unaona sasa?
Sisi Salama tulimuuliza akasema yeye aliambiwa anapangishiwa nyumba yake na pale kwenye nyumba alijua amepanga. Umeona kilichotokea? Haya, swali lingine?
Ndio maana nimesemaje, shangazi anatatarika. Hawa kwenye familia yao siku zote nyota yao nini ya kubebewa wezao. Yaani wezao watafune wao wale. Yaani hawana nyota za kumiliki wao kama wao.
Haya, wewe umesema kudanga sio vizuri, mtu atafute mume wake. Haya, sasa kama anatafuta mume wake lakini akampenda mume wako. Yaani mimi natafuta mume wangu lakini kanipenda wako, mimi nimkatae?
Sawa. Sawa.
Na ananioa.
Twende kwenye pointi ya msingi. Mimi niliongeaje? Mimi binadamu nikasema sitaki kuwa na mke mwenzangu. Lakini nikaenda nikarudi kwa jinsi alivyoongea mimi nimeaso 1 2 3.
Ameshadanga sana.
Ameshadanga sana. Haya, Bavitinchi sikakupenda. Kwa nini usiende ukakaa naye huko akupangie chumba? Maadili yetu ya sisi hapana.
Nyumba hapa si ipo.
Kwanza picha linakuja, binti anakwambia kaambiwa mimi nimekufa. Taarifa ya ndoa, kuna zile ndoa ambazo watu wanakubaliana. Tunaona wakiweza kibao huko mitandaoni. Wanampeti peti mume wao anacheza nini mpaka mwisho wa siku anakuja anaharibika. Lakini wale wamekubaliana, mwanaume anakuja kama mimi mke wangu naenda kumuongeza ile mnakubaliana. Lakini hawa walichotumia mtoto wake huyu na mume wangu ni utapeli. Mwanaume kaenda kumwambia mke wangu kafa. Sijui umeelewa. Mwanaume kaja kwangu kwamba huyu mpangaji. Tukumbuke hapo vitu viwili tofauti. Sitaki kupakaziwa ubaya kila siku. Sawa. Kwa hiyo huyu alokuambia mimi mtu mzima, sijui mimi sijamwambia kwamba mimi mtu mzima njoo nisaidie kupika. Huyo mwanao.
Lakini alikuwa anakusaidia kipindi umeota mapembe, amekufulia nguo, amekusaidia wewe.
Ile shobo zake na la shobo kushobokeana. Si unaelewa?
Mwenzako alikusaidia, kwa nini wewe hujamsaidia?
Ili nigundue nini? Yeye anajibebisha apate kukaa na mimi.
Mtangazaji unampenda sana huyu eh?
Sasa nampenda sana.
Nibaki na kuangalia unampenda sana huyu.
Nampa pointi za msingi.
Unampenda sana huyu.
Mimi nikiwaza naona
Mwenzio kumwekea mwenzie nani?
Ala!
Kumwekea mwenzie mapembe umeona raha sana.
Shashu!
Si ndio?
Pambe tu.
mimi sijaona raha, ndio maana nimewakutanisha hapa ili mambo yasiwe mazito.
Pambe tu, pambe.
Mimi naona wewe na wewe mtangazaji mnashirikiana.
Mimi nikajua mnakuja hapa muongee aishi.
Tena kwa mganga kanipeleka huyu kama hujui.
Kakupeleka kwa mganga. Kumbe wewe mtangazaji umepeleka kwa mganga.
Sijampeleka kwa mganga huyu dada unanisingizia bwana.
Kwa hiyo wewe mtangazaji ndio mpeleka kwa mganga.
Mimi sijampeleka.
Kumbuka yale mapembe uliomwekea mwanangu yatarudi kwako na kwake.
Hawana.
Upo tayari?
Shangazi mimi hayo asije, mimi sihusiki.
Wewe usiogope jeuri hawana.
Ulichokifanya na kuuliza, unaona ulichokifanya umefanya kizuri?
Kama wana jeuri wakayatoe.
Wewe mtangazaji. Kwa hiyo kila kitu unakijua wewe.
Ngoja, we mwanao kuingilia ndoa ya mwenzio uliona amefanya vizuri.
Kafanya vizuri hajafanya vibaya.
Sawa, na mapembe ndo nimefanya vizuri, sijafanya vibaya.
Huyu ana kazi ya kwenda kwa waganga. Nishakwambia mtangazaji.
Kwenda kwa waganga ni kosa?
Ni kosa.
Kwa nini?
Wamewekewa kwa ajili gani? Wamewekwa ganga kwa ajili.
Kwa nini ni kosa kwenda kwa mganga?
Kwani asikia na mdogo wake akaongea naye vizuri?
Nimemkanya mara ngapi? Nimemwita mara ngapi?
Na kuulizaje, angetakiwa kae na mdogo wake na mume akae katikati, huku kwangu siku tatu na huku siku tatu.
Yeye hataki hiyo siku tatu, yeye akakae mbali kabisa huyo Salama. Kwa nini asipewe nyumba yake?
Hata angetaka mwaka.
Yule mwanamume ana nyumba moja tu.
Kwa nini asimpangie sasa?
Hana uwezo wa kumpangia.
Kwa nini wasijenge na Salama nyumba yao?
Hana uwezo wa kujenga yule mwanaume.
Salama mwenyewe si ndo afanye kama alivyofanya Mama Vintishi hapo.
Hapana, yeye kaolewa, kaletwa nyumbani pale kwa nani, kwa mume wake huyu.
Apambane kwa nguvu zake.
Kwa nini afanye hivyo?
Yaani sikia nikwambie mtangazaji, mimi sio kusema Bavintishi tu siku tatu tatu. Mimi sio mshamba mapenzi. Tumekula chumvi mpaka zimebwaza bwaza.
Wewe mshamba mapenzi huyu.
Yaani mimi kwa kifupi kwenye nyumba yangu nilioitosekea kuanzia msingi mpaka bati. Wakienda kupanga kwa kwao hata wakae miaka 10, family life safi na salama.
Nyinyi nini kinawashinda kukaa na Salama kwamba hamna chakula cha kumlisha?
Hawana.
Chakula cha kumlisha sisi tunacho.
Hawana.
Nyinyi hamna chakula cha kula nyinyi wenyewe.
Chakula tunakula tunashiba.
Tunaambiwa hapa kila siku Salama anatuambia huyu baba Vintishi nikitaka hela za kutuma nyumbani ananipatia. Maana yake nyinyi hapo mmekuja kuvuna. Alisema amefuata ulaji.
Hapana.
Wote njaa babu.
Nyumbani nyinyi mna chakula.
Njaa, sisi hatuna njaa jamani, sisi hatuna njaa.
Sasa simkae na mwaneno.
Nashangaa.
Vingine utampa wewe. Wewe mtangazaji, chakula hamna mwanaume kwako peke yako sasa hivi jamani, mtangazaji mbona unakuwa hivyo?
Atafute mume wake. Basi atafute mume alafu atafute na mwanamke mwingine wa kushare naye.
Mume ndio yule kamuoa tayari na kampenda, kafa kaoza.
Sasa mwenye mume wake akakataa.
Piga kelele kani kalala na yeye. Kalala na yeye.
Kamkataa.
Ishu
Hawezi kuachana naye dada, wewe piga kelele. Beba hata lile nini dumu lile, piga barabara nzima.
ishu pambe. Na type yako bado bado
Lakini amuachi.
Okay, shangazi, tunapomalizia hebu ongea maneno sasa ya msingi ulimfuata hapa Mavintishi.
bado. Kama yupo za Ulaya.
Nakuomba kwanza utulie, nakuomba kwanza utulie. Nataka shangazi achana nayo mambo.
Acha niimbe songa na niburudishe.
Nikuburudishe kwa lipi wewe, nikuburudishe kwa lipi?
Na shangazi basi tulia, mi nataka nikupe nafasi hapa.
Kwa yapi uliokuwa nayo?
Shangazi, nataka nikupe nafasi hapa.
Mama mjengo, mwenye mjengo wangu mjini.
Hata kama ukiona mjenge.
Mwenye mjengo mjini, sina baya.
Nataka shangazi nikupe nafasi moja. Ngoja Mama Vintishi, Mama Vintishi bwana mnanipigia kelele.
Kobe peke yake. Kobe peke yake ndo na mjengo, lakini huo mjengo hakuna hapa.
Shangazi acha kwanza ukali.
Unatembea nao?
Ngoja kwanza, acha kwanza ukali. Nataka kwanza uongee maneno yote, yani yale ya moyoni yote uliokuja hapa, kama umekuja kuongea nini, ongea yote. Alafu kama unaondoka, tuondoke. Na Mama Vintishi nitakupa nafasi na wewe uongee. Na hapa wote nafasi moja moja. Na hasa na shangazi uongee yote yaishe, usije ukasema nampendelea huyu.
Huyu nampendelea sana.
Haya sasa nimekupa nafasi.
Kwa sababu huo ndo umemleta.
Nataka kwanza nikupe nafasi wewe. Ongea naye huyu hapa. Aliyekulogea mwanao.
Swala alichologa mwanangu, naona alichomloga mwanangu nakiona kizuri.
Ndio sasa ongea naye huyu hapa. Na Mama Vintishi naomba usijibu. Aongee shangazi mpaka amalize. Na wewe nitakupa nafasi.
Shangazi ananipa raha.
Wala sikupi raha lolote kusema labda nampa raha.
Shangazi naye mdangaji kama mwanao.
Mtanga unavyosema nani mimi mdangaji, lakini mimi sio mdangaji. Je, angemuona ule mwanangu anadangadanga ukavaa vingo vifupi anahangaika na wanaume huko angekiona kizuri?
Mwanao kashasema alisha aso.
Singekiona kizuri. Ungemuona anahangaika hangaika kapata mume kaolewa. Wewe unakuwa unamloga, unaona unachomloga unakifanya kizuri. Ufanyi kizuri. Dada, hilo pembe uliomwekea mwanangu naomba ulitoe.
Kwa unaomba msaada unafosi.
Siombi msaada kusema labda naomba msaada.
Basi acha kaa hiyo zawadi ya kwenu.
Kusema labda naomba msaada, siombi msaada. Wewe tukikurudishia ile mapembe ukayaota wewe utajisikiaje?
Kwangu mimi burudani. Tena yale madogo.
Ukimrudishia ile mapembe wewe utaonaje? Utaona vizuri unatembea nayo barabarani? Usitongoze na mwanamke na mwanaume aina yoyote ile.
Sasa atatongozwa vipi na kashaolewa? Si ndio yanamfaa yale? Si ana mume mwanao.
Kwa hiyo mume wako akirudi akimwangalia mapembe akimbia aje kufuata wewe, si ndio hicho unachokitaka?
Jamani, urembo umeongezeka.
Sio vizuri. Ulichokifanya sio kizuri dada. Yaani ulichokifanya sio kizuri. Huo uchawi wako uliokuwa nao upunguze. Maana kwenu inaonekana nyinyi ni wachawi wakubwa sana.
Hatari, hatari.
Tena wachawi wakubwa, mtangazaji.
Haya, shangazi hayo yameisha. Ngoja na yeye. Hebu naomba ongea na shangazi kwa mara ya mwisho, labda mnaweza mkaelewana. Nakupa nafasi moja, humuulizi swali ufanye nini, unaongea naye tu. Maana naona
Yaani mimi kwanza ninachoona huyo shangazi kaja na jembe alafu analima lami. Sijui umenielewa? Shangazi hajanipa pointi ya maana. Sawa, na pembe zawadi ya mtoto wake. Kwa kifupi halitoki. Na kingine vile vile siwezi kuongea, nishamchunguza shangazi ya mtu lepelepe sana, yani anabwata sana. Na ndio maana nikamuuliza swali la kizushi, umeolewa? Alichosema bibi wangapi? Watatu. Kwa kifupi hajui uchungu wa mume, hajui uchungu wa maisha. Kakuta tu vitu nini vimetengenezwa kakaa. Ndio sawa sana mtoto wake. Kwa kifupi sina naye cha kuongea sana, maana naona wote wale wale tu. Ndio maana nimekwambia je, huyu kaolewa mke wa tatu, huyu naye kaja kwangu kajiweka mtu wa pili. Kwa kifupi kwao baba njia kali.
kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe. Leo naona shangazi hajalizika kabisa na inawezekana hii vita itaendelea nje ya pazia.